Baada tu ya taarifa kuweza kutoka kwa TFF kwamba klabu ya Yanga imeweza kufungiwa usajili wa ndani kwa kosa la kuto kupeleka uthibitisho malipo kwa mchezaji husika kwa CAF lakini pia na FIFA. Japokuwa TFF imeweza kuonekana kabisa kwamba wao ndo wachochezi, lakini pia wao ndo wameweza kupeleka ripoti kwa FIFA kwamba klabu ya Yanga haijapeleka ripoti ama uthibitisho wa malipo kwa mchezaji husika katika secretariat za FIFA. Na of course hapa nafikiri iko wazi kabisa, lakini klabu ya Yanga sasa hivi inabidi iweze kufanya au pia kufata process ambayo huenda sio ngumu kwa GSM ambaye ndio mwekezaji wa klabu ya Yanga, kwa sababu kinachotakikana kwa sasa hivi ni kwamba ni kukata rufaa, lakini pia na kulipa fidia, yani pia katika ile faini ambayo nafikiri klabu ya Yanga inabidi iweze kuingiza pesa FIFA, lakini pia na kuweza kuomba radhi kwa TFF, CAF, lakini pia na ujumla wa FIFA kutoka kwa Rais Infantino. Kwa hiyo hapa ambacho kinaweza kuongea ni swala la pesa tu, ambapo nafikiri klabu Yanga inabidi iweze kukata rufaa ili mradi tu kwa msimu unaokuja, yani tena kabla ya kuweza kuingia dirisha kubwa, inabidi iweze kupata ile nafasi pekee ya kuweza kuanza mapema usajili wa ndani, kwa sababu tunajua usajili wa ndani na usajili wa nje wote una maana. Yani usajili wa ndani huwa unasaidia katika kukuza vipaji vya soka vya Tanzania, lakini pia hata hivyo inazidi kutengeneza ile hamasa, lakini pia na ubora katika ligi yetu ya NBC League, kwa sababu asilimia kubwa wachezaji wa ndani wanakuwa wanajua sana ligi ya ndani kushinda hata wachezaji wa nje. Na of course kabisa klabu ya Yanga sasa hivi imeanza process hizo, lakini pia na kufuata taratibu hizo, ili mradi tu iweze kufikia hatua ya kuweza kuingia katika ile nafasi pekee sana ambayo FIFA watoe tamko tena kuhusiana na klabu Yanga kufunguliwa baada tu ya kuweza kulipa faini ama fidia kwa kile ambacho kimeweza kutokea baada ya kuto kupeleka uthibitisho wa malipo kwa mchezaji husika. Japokuwa hawakutaja ni mchezaji gani, lakini nafikiri tayari imeweza kujulikana kosa lao.